Unaweza ukatumia siku moja kumdharau mtu, lakini ikakugharimu miaka mingi sana kujutia kwa nini ulimdharau, kwa maana alivyo jana sivyo atakavyokuwa kesho. Jifunze kuheshimu watu, ndugu yangu, kwa sababu kuchelewa haimaanishi kushindwa. Endelea kutafakari maneno hayo yana maana gani. Mimi ni Steven Jesaru, karibu katika Stori na Simulizi. Karibu kijiweni tupige mastori, na leo tunaanza na stori mpya kabisa. Umebarikiwa kuwa wa kwanza kuanza nami safari hii nzuri sana ya mafanikio, mafanikio ya ubongo, mafanikio ya moyo, mafanikio ya burudani. Kila kitu kinapatikana humu ndani. Lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kutaka kukuburudisha, kukuelimisha na kuhakikisha unajengeka kifikra. Barabara kabisa, yani unajengeka kifikra. Ndani ya kipindi hiki tutakuwa na muda wa kusikiliza stori au simulizi tofauti tofauti ambazo kwa asilimia kubwa zinakuwa ni stori au simulizi za kufikirika, yani zipatikanazo kwa njia ya sanaa ya ubunifu. Lakini pia tutakuwa na muda wa kusikiliza stori na simulizi za kweli. Utatuma meseji yako, utatuambia umejifunza nini katika stori ya siku husika. Basi na sisi tutapata kitu, maana utakachokuwa umejifunza wewe huenda sicho mimi nilichokiona. Kwa hiyo nitakapopata maoni yako au nitakaposikia ulichojifunza wewe, huenda na mimi kikaniamsha pia kikanikumbusha pale nilipopasahau. Tutakuwa na muda wa kushauriana kuhusiana na swala nzima la kiuchumi, saikolojia na masuala ya mahusiano. Wenyewe mnasema mapenzi yana run dunia, si ndio? Tuachane na hayo, sipo kwa ajili ya mapenzi kwa sasa. Leo tunaanza na stori fupi sana, na kizuri zaidi ni kwamba stori hii ambayo tutasimulia leo inaisha leo leo, eh? Haikudai tena kwamba uifuatilie kesho, kesho kutwa, hapana. Mzigo tunaumaliza hapa hapa, na tutakapoanza basi hapo kesho tunaanza na mzigo mwingine, ama nini eh? Okay, wasiliana na mimi kupitia 0763 83 53 84. Basi niombe utulivu pindi tunapoenda kuianza stori yetu. Ukumbuke baada ya stori hii utatuambia umejifunza nini. Haya, kaa vizuri, ehe, namna hiyo. Stori yetu inawahusu marafiki wawili. Ina lengo gani? Imelenga kutufundisha nini? Basi tusikilize kwa umakini. Baada ya stori utatuambia umejifunza nini. Maisha yana changamoto nyingi sana. Kuna milima na mabonde katika safari ya utafutaji. Kuna muda unafikia hatua mwanadamu unakata tamaa, lakini kuna nyakati za kufurahisha na nyakati za kuhuzunisha. Lakini haya yote Mwenyezi Mungu ameyaruhusu ili yatufundishe namna ya kuishi. Haupaswi kuwa na raha siku zote katika maisha, na wala hupaswi kuwa na karaha au kero siku zote katika maisha. Hivi vitu lazima viwe kwa kiasi, kwa sababu kila kinachokuja kinakuja na funzo ndani yake. Barabara kabisa. Nawazungumzia marafiki wawili waliopendana sana. Stori yetu inaanza hapa. Namzungumzia Isaya pamoja na Mikaeli. Hawa ni vijana wawili wa kiume. Walitokea kuaminiana sana tangu walipofahamiana na kuianza safari yao ya utafutaji wa maisha. Wanasema ukitaka kwenda nenda mwenyewe, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi, basi ambatana na unayefaana naye, kwa sababu ndege wafananao ndio huruka pamoja. Waliaminiana sana katika swala nzima la maisha. Shughuli nyingi walizifanya kwa pamoja, ili mradi kuhakikisha wanaipiga hatua kwa pamoja. Kila aliyesahau majukumu yake mwenzake alimkumbusha. Walikuwa ni vijana ambao walikuwa wakisikilizana sana, na lengo ilikuwa ni kutaka kufika pale wanapopataka. Siku moja wakapata wazo kwamba wapaswa wasafiri kwenda mbali sana. Wazo hili alilileta Mikaeli, ambalo aliamka nalo baada ya kuwaza sana usiku kucha kuhusu maisha yao. Akakumbuka kuhusu kijiji fulani ambacho kipo ng'ambo kabisa ya jangwa fulani. Alikwenda moja kwa moja asubuhi nyumbani alikopanga rafiki yake Isaya, akamshirikisha.
Isaya akaona yafaa, ni wazo jema. Walianza safari yao kwa upendo na amani, furaha na raha, huku mioyoni mwao kila mmoja akiwa anatambua ni wapi wanaelekea na nini wanataka. Safari iliinoge inapendeza sana, ikiambatana na stori nzuri za hapa na pale zenye kuchekesha na kuburudisha. Ya, hii ni kweli, safari ya mbali unaweza ukaiona ni fupi kama mnakwenda na stori nzuri, eh? Mnakwenda mnafurahi, unasahau umbali ulioko mbele yako, badala yake unaendelea kuburudika na stori. Hii ndiyo hali ya kawaida iliyotokea baina ya Isaya na Mikaeli walipokuwa njiani kuelekea huko walikotarajia kwamba ndiko kuna mafanikio. Ni wakati ambapo stori ziliendelea kunoga, yakaingia mabishano ya hapa na pale, walianza kubishana. Isaya alianzisha mada ambayo ilikuwa ni ya ushindani kabisa, yani mada ya ushabiki wa timu ya mpira. Hili ndilo eneo pekee ambalo marafiki hawa wawili walishindwana. Hawakubahatika kabisa kuwa mashabiki wa timu moja. Walianza vuta ni kuvute, kila mmoja akiitetea timu yake, akiipamba timu yake anayoshabikia barabara kabisa. Mabishano yalianza kama utani, baadaye ikaonekana kama jambo liko serious. Ni kweli ilionekana kama jambo liko serious na ilikuwa serious kweli. Mikaeli alipandwa na jazba. Safari iliwafikisha mpaka jangwani. Kama unavyojua, jangwani, jua kali, hakuna mti, mchanga mkali, vumbi kali. Lakini waliendelea na safari kwa sababu walikuwa wana imani. Baada ya jangwa wanafika sehemu husika ambako ndiko kuna matumaini yao. Walikuwa na imani hiyo na waliendeleza stori yao ambayo tayari sasa imeshaingiliwa na ubishi mkali sana. Baada ya mabishano ya muda mrefu, kila mmoja akiitetea timu yake, Mikaeli alishikwa na jazba. Pasipo kutarajia, alimtandika kofi rafiki yake Isaya. Kofi ambalo liliingia barabara kabisa katika maeneo ya sura ya Isaya. Kofi ambalo lilimuumiza sana Isaya. Isaya alimtazama Mikaeli, akamtazama tena na tena. Walisimama wakatazamana, Mikaeli akionekana mwenye hasira kweli kweli, kifua kikicheza kupanda juu na kushuka, huku pua zake zikisikika kutoa pumzi nzito nzito. Isaya alishindwa kuelewa kwani Mikaeli amekumbwa na nini. Alibaki akijitafakari moyoni, lakini hakusema lolote. Badala yake aliinama chini na kuandika kwenye mchanga ule ya kwamba leo rafiki yangu mkubwa, rafiki yangu kipenzi amenipiga kofi na kuniumiza sana. Baada ya hapo aliendelea na safari. Mikaeli aliyasoma vyema maneno yale, akayapuuza, naye akaendelea na safari. Safari yao iliendelea wakiwa pamoja kabisa, lakini sasa stori zilikoma. Kila mtu aliendelea kupiga stori na kutafakari haya na yale, lakini si na mwenzake, bali na halmashauri ya kichwa chake. Safari iliendelea, ikaendelea na kuendelea. Walitembea umbali mrefu sana. Kwa muda walikuwa wakitazamana, kama vile kuna mmoja alitamani kumsemesha mwenzake, na kuna mwingine alitamani aulizwe chochote na mwenzake, na kuna mwingine alitamani aombe hata radhi kwa mwenzake, lakini ilishindikana. Walibaki wakitembea kama mabubu, na pale ilipobidi walitazamana tu, na baada ya hapo hakuna yeyote aliyeongeza neno. Baada ya kutembea umbali mrefu na kuweza kuhimili jua kali lililokuwa likiwapiga kichwani, lakini pia hata ule mchanga mkali uliokuwa ukiwaunguza miguuni, licha ya kuwa walikuwa na viatu, lakini havikuwa na uwezo wa kustahimili kuweza kuzuia joto kali linalotoka kwenye mchanga ule kuweza kupenya barabara kwenye miguu yao. Sasa walifika kwenye mji mmoja, ni kijiji fulani, lakini kabla hawajafika kwenye miji ambako wanaishi watu, waliona kisima. Kwanza walimshukuru Mungu kuona miti, wakafurahi kabisa, wakiamini kwamba hatua chache zijazo mbele watafika katika mazingira ambayo wanaishi wanadamu, na hapo wanaweza wakapata msaada wa huduma mbalimbali na hatimaye kuendelea na safari yao. Kabla hawajafika mbali, walipolianza tu pori hilo, waliona kisima kirefu sana. Uhalisia ni kwamba wote walikuwa wamechoka na walikuwa na joto kali lililoambatana na njaa kali. Walisimama pale bila kusemezana chochote, lakini swali lilikuwa watachotaje maji katika kisima hicho? Walipoona kwa pembeni, waligundua kuna mto mdogo unaokatiza eneo hilo ambao hawakujua unatokea wapi wala unaelekea wapi. Kila mmoja alishangilia moyoni mwake, akasema asante Mungu ndani ya moyo wake. Walitoa nguo zao mwilini na wakabaki na zile ambazo zingetosha kuwastiri, na walianza kuoga kwenye kile kimto kidogo kinachotiririsha maji maeneo ya kisima kile. Waliendelea kuoga na kuipumzisha, kuipa raha na burudani miili yao. Walijihisi kama wameusahau uchovu hivi. Maji yalipenya barabara kwenye ngozi zao. Baada ya kumaliza zoezi hilo, hawakuwa na jambo lingine la kufanya zaidi ya kuvaa nguo zao na kuondoka. Lakini mpaka dakika hii hakuna aliyeweza wala kuthubutu kumwongelesha rafiki yake. Mikaeli alivaa nguo zake akamaliza na akawa tayari kwa kuianza safari. Isaya naye akafanya vivyo hivyo. Ni wakati wanaondoka sasa ili wakaendelee na safari. Isaya, kijana yule yule aliyepigwa kofi kali sana kule jangwani, alipiga hatua kadhaa ili aweze kuondoka. Kwa bahati iliyo mbaya, alitereza na kutumbukia kisimani. Lakini kabla hajafika mbali, rafiki yake alikuwa tayari ameruka na kumdaka mkono na kumvuta asitumbukie katika kisima kile kirefu na chenye kutisha kilichojaa maji. Mikaeli alimvuta Isaya kwa nguvu zote na hatimaye Isaya akafanikiwa kabisa kutoka mle shimoni kabla hajatumbukia mpaka chini. Alimlaza chini na kumpatia huduma ya kwanza. Baada ya dakika chache, Isaya alirejea katika hali yake ya kawaida, akawa mwenye nguvu kama alivyokuwa hapo awali. Hali yake ilitengamaa kabisa na kuwa sawa sawa kabisa, kama si yule ambaye amenusurika dakika chache tu kutumbukia katika shimo refu lenye kisima cha maji. Baada ya afya yake kurejea kwenye hali ya kawaida, Isaya alifanya jambo moja. Alimtazama rafiki yake Mikaeli. Baada ya hapo, alichukua kifaa ambacho kina wino unaodumu sana, akatafuta jiwe moja ambalo lilikuwa pembeni ya kisima hicho. Akamtazama tena rafiki yake, akayakuta macho ya Mikaeli yakimtazama kwa kutaka kuuliza kwamba anafanya nini. Aliyaelewa macho ya Mikaeli yanaongea nini, lakini hakuwa na uwezo wa kutamka neno lolote, ila aliendelea na alichodhamiria. Mikaeli alizidi kumakinika kutaka kuelewa ni kipi Isaya anachotaka kufanya. Ni kipi Isaya anachohitaji kufanya? Ndilo swali alilokuwa akijiuliza Mikaeli pale kisimani. Msikilizaji wangu, mimi ni Steven Jisaru, hii ni Stori na Simulizi. Karibu kijiweni tupige mastori. Kama ndo kwanza unajiunga nami, umefika wakati mzuri kabisa, ni wakati wa stori na simulizi. Basi karibu sana, nikukaribishe kabisa kijiweni tupige zetu mastori. Tunasonga. Isaya aliendelea na jitihada zake huku macho ya Mikaeli yakiwa bado yanamtazama na kujiuliza huyu anataka kufanya nini? Isaya kwa kuwa tayari sura hiyo na maswali hayo ameshayaona barabara kabisa kwenye macho ya Mikaeli, hakuwa na uwezo wa kumjibu. Alichukua kifaa chenye uwezo wa kuzalisha wino ambao una uwezo wa kudumu kwa miaka mingi sana. Akaliendea jiwe moja lililokuwa pembeni ya kisima hicho na kuandika maneno haya: leo rafiki yangu mkubwa, rafiki yangu kipenzi, ameokoa maisha yangu. Baada ya hapo alimtazama Mikaeli. Alimkuta Mikaeli Amemakinika barabara kabisa kuyatazama maandishi yale. Mikaeli aliyatazama kwa umakini sana yale maandishi, akayasoma mara mbili mbili. Alichokisoma ndicho hicho kilichoandikwa ya kwamba leo rafiki yangu mkubwa mzuri ameokoa maisha yangu. Akaamua kujikoki na kuvunja ukimya, akasema hapana, maneno haya yana maana gani? Lazima nijue. Akamwita Isaya kwa jina lake. Isaya. Isaya hakuitika kwa sauti, isipokuwa aligeuka tu na kumtazama kwa sura ambayo iliongea ya kwamba na kusikiliza Michael, unasemaje? Michael alielewa hayo maneno kutoka kwenye uso wa rafiki yake Isaya. Akauliza, tulipokuwa jangwani kule njiani tukiendelea na safari, nilikupiga kofi kali sana, uliumia sana, na baadaye ukaandika kwenye mchanga ya kwamba leo rafiki yangu mkubwa mzuri amenipiga kofi. Hapa nimekuokoa, umetaka kutumbukia humo kisimani, nimewahi, nimekudaka, nimekuvuta, nimekutoa. Kwa nini uandike kwenye jiwe? Kwa nini utumie wino? Na kwa nini utumie maneno hayo? Isaya alimtazama Mikaeli. Mikaeli akarudia tena, tulipokuwa njiani nilikupiga kofi, uliumia sana, maana nilikuona. Ukainama chini ukaandika ya kwamba leo rafiki yangu amenipiga kofi na hapa nimeokoa maisha yako. Unaandika tena kwa kutumia wino, hali ya kuwa awali uliandika kwenye mchanga. Maana yako ni nini? Kama nilipokupiga kofi uliandika kwenye mchanga maneno yale, na hapa nimeokoa maisha yako, unaandika kwenye jiwe maneno hayo. Msikilizaji, swali hilo halikupata majibu yoyote kutoka kwa Isaya, isipokuwa wewe ndo unatakiwa utuambie, ungelikuwa Isaya ungejibu jibu gani hapo, na utuambie katika stori hii au simulizi hii au kisa hiki umejifunza nini wewe? Stori yetu imeishia hapo. Mimi ni Steven Jesalu, hii ni Stori na Simulizi. Karibu kijiweni tupige mastori. 0763 83 53 84. Weka maelezo yako hapo kwamba wewe kama ndiye Isaya ungemjibu nini Mikaeli kwa swali hilo alilotaka kujua sababu ya kuandika kwenye mchanga na kwenye jiwe. Naomba nikufafanulie sasa kwa upande wangu kama mtunzi na mwandishi ni kwamba usivunje uhusiano na mtu kwa kuwa umegundua sio rafiki. Kwenye maisha hatuhitaji marafiki peke yake, tunahitaji watu wote. Chumvi haitakufaa kwa chai asubuhi, lakini itakufaa kwa chakula mchana. Ni vyema kukumbuka mema yanayodumu kuliko kukumbuka mabaya yasiyodumu. Hii ndiyo sababu iliyomfanya Isaya aandike kosa alilotendewa, aliandike kwenye mchanga. Vumbi itapita muda si mrefu pale, itafuta maneno yote na hakuna kitakachoonekana, kitasahaulika kila kitu. Hiyo inasaidia au inafundisha ya kwamba jifunze kusahau, kusamehe na kusahau kabisa. Kuna siri nzito sana katika msamaha. Ipo siku nyingine tutaizungumzia ni ipi hiyo. Lakini sababu ya kuandika pale kwenye lile jiwe ilikuwa ni kutaka kudhihirisha tu ya kwamba ni vizuri sana mema yaandikwe na kukumbukwa kila wakati, kwa sababu yenyewe yanajenga, yanaelimisha sana. Langu jina ni Steven Jesalu. Stori yetu leo ilikuwa ni hiyo, na huo ndio ufafanuzi wangu wa mwisho. Tukutane tena katika kipindi chetu cha Stori na Simulizi. Karibu kijiweni tupige mastori. Nikutakie mapumziko mema, tafakuri njema katika maisha. Mwenyezi Mungu akulinde na kukufunika, akutunze, akuepushe na mabalaa yote. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata. Asante.